So dakta, mtazamaji popote ulipo, shukran za dhati ziende kwako kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu kwa awamu ya pili ambapo tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja kwenye kipindi cha Tamrini siku hii ya leo. Mtazamaji, kumbuka unaweza sema nasi pia kupitia mtandao wetu wa kijamii kwenye ukurasa wa Facebook at KBC Channel 1, kule mtandao wa X ni at KBC Channel 1. Mtazamaji, siku ya leo tutakuwa tunaliongelelea kuhusiana na suala nzima la uwezeshaji wa vijana katika taifa hii letu, na kutusaidia kuchanganua masuala hayo moja kwa moja ni mgeni wangu Samson Nabutola ambaye ni ya vijana na pia uongozi. Atakuwa mwenye kutusaidia tu kufafanua ama kudadafua suala hii nzima ya uwezeshaji wa vijana katika taifa hii letu. Karibu sana Bwana Samson.
Asante sana Bwana Khaleed.
Naam, wiki mbili zilizopita tumeshuhudia maandamano ya ambayo yameendeshwa na kizazi cha vijana katika sehemu tofauti hapa nchini. Wengi wanajiuliza, je, baada ya hapo vijana watarajie nini?
Asante sana kwanza kwa fursa hii ya kuungana pamoja na taifa letu la Kenya kuangalia masuala ya vijana na kama taifa kwa jumla, kwa sababu kila mmoja wetu ana jukumu la kusaidia taifa hili ili tusonge mbele kwa amani kama taifa la Kenya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo vijana wiki iliyopita walizungumza kupitia katika mambo ya maandamano ambayo yalikuwa maandamano ya amani hapo awali, lakini kwa licha ya hayo yote rais wetu wa Kenya Dr. William Samoei Ruto kadha wa kadha, na tulikuwa na mambo ambayo yanahusiana na taifa letu hili, nasema national issues of national importance, na ni vizuri kwanza tushukuru wameitikia mwito wao. Kwa hivyo kutokea hapo tumeona mazungumzo ya na hata leo hii vile mnaona rais ako na mkutano na tunatumaini katika mkutano huo suala la vijana litakuwa kibaumbele. Kwa hivyo sisi tunataka tuwe, kwa sababu sisi wote ni Wakenya na tunapenda nchi yetu ya Kenya, na Wakenya wa ulimwengu nzima ya kwamba ni nchi ambayo huwa inatekeleza masuala yao kwa hali ya usalama Ama ya demokrasia.
Demokrasia pia.
Sisi tunataka tuombe ya kwamba kama Wakenya tuwe na fursa ya mazungumzo kwa sababu vijana wamezungumza maneno yao. Tungependa kabisa tuwe na fursa ya kuzungumza katika vitengo mbalimbali. Tunaweza kuwa na mazungumzo kuanzia kule mashinani, tuje tusonge katika county level, tuje mpaka katika taifa letu la mambo ya mazungumzo. Na already president amepeana mwelekeo na ameomba, licha ya kwamba kuna wana tofauti kidogo na mambo ya mwelekeo ambao rais wetu alipeana, lakini bado tunaweza peana kwa rais wetu wa Kenya ili tuone ni mfumo upi tutakaotumia katika mazungumzo ya vijana wote wa taifa letu. Na mimi nikikaa hapa kama mojawapo wa vijana katika ile umri ya millennium, mimi ningependa the population kubwa ya vijana ni vijana wa Gen Z na millennium. Tumekuja katika hali ya kuelewa ya kwamba ni vizuri tuwe na mipangilio itakayosaidia vijana wetu ili kesho wale wa vijana wa Gen Z ambao hatujui watajiita jina gani, lakini wakija pia wapate ya kwamba kuna already imewekwa ambayo watakuwa wanashirikiana vizuri katika taifa letu la Kenya na wanapata ni cha haki katika kuishi kwao katika Kenya hii. Na mimi ningependa kusema hivi ya kwamba mahali ambapo tunaweza ni kufanya uchunguzi, yani katika lugha ya Kimombo inaitwa kuanalyze. Tunaweza analyze yote ambayo vijana wetu wamesema na wametoa, tuangalie Priority ni jambo gani? Kwa sababu walizungumzia mambo ya kazi kwa vijana, opportunities, wakazungumzia mambo ya corruption, wakazungumzia mambo ya kuhusishwa kati yetu ikiwa serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa. Kwa hivyo tunapoweka mambo hayo kwa pamoja, then baadaye tujue ni jambo lipi tutakaloanza nalo ili tufikie matarajio na matakwa. Kwa sababu tukifanya proper analysis katika lugha ya Kimombo itatusaidia sisi kama taifa misingi ambayo itasaidia taifa hili hata kesho na kesho kutwa. Lakini tukiwa na kitu ambaye inaitwa tunaita ni yani uamuzi wa haraka, tutakuwa na shida hapo awali, kwa sababu project itakuwa imeenda katika kiwango cha pale baadaye.
Umezungumzia masuala muhimu sana kuhusiana na ile kuhusishwa katika mazungumzo vijana, mavipengee kadhaa ambayo zinafaa wanasema lazima yazungumzie kama ulivyosema, masala ya ufisadi, masala ya kutafuta ajira. Lakini vijana kwa sasa hivi wameonekana kupoteza imani na viongozi wao hususan wale wabunge na nini hasa ili kunyakua tena hiyo imani?
Mimi najua palipo na njia pana nia.
Naam.
Na saa zingine katika maisha hata sisi, saa zingine unaweza pata katika fikra zako ama katika kuishi kwako nafikiria unaenenda vizuri, lakini baadaye rafiki, familia ama watu wanaokupenda wanakuambia hapa na pale hauendi vizuri, tafadhali rekebisha njia hii. Hata katika familia zetu, wale ambao ni wazazi, watoto saa zingine unaweza kuwa baba unafikiria unafanya mambo lako, lakini unapata watoto wana masuala fulani kuhusiana na mwenendo wako, unapata wanaanza kukuuliza tembee katika barabara hii. Kwa hivyo viongozi wetu wa bunge wamesikia malilio, wamesikia mwito wa vijana wetu ambao voting block katika nchi yetu ya Kenya, na ninajua kwa sasa hata umeona wengi katika televisheni, mtandao wakiomba msamaha, wengine wakisema ya kwamba kuanzia leo watakuwa wakihusisha vijana wetu katika uongozi wa kule mashinani kwa mabunge na hata kufanya uamuzi wa kitaifa. Kwa hivyo tunaweza wapa nafasi maisha, kuna hiyo second chance, mtu anaweza pewa second chance ili tuone, kwa sababu hapo awali hatukukuwa tumewazungumzia ya yetu kama vijana, hivi ndivyo tunataka mfanye kama viongozi, lakini tumejitokeza, vijana wamejitokeza, wamezungumza mifumo mbalimbali kupitia mambo ya maandamano, peaceful demonstration, kupitia mifumo yao ya X-Space wamezungumza. Na viongozi wetu wamekuja katika hali sahihi ya kwamba haya ndiyo masuala ambayo vijana wana na hivi ndivyo wanataka tuendeshe mambo yetu katika bunge na hata katika maeneo yao ya bunge kule mashinani. Na wanataka ya miradi, mambo ya uongozi pale, na ndiposa tuko na mambo ya public participation katika serikali, haswa kwa mambo ya CDF, kukuwe na intensive, yani ile kuhusishwa kwa wananchi, wahusishwe katika mambo ya kuchagua kama ni miradi na nini na nini, na hata viongozi pia wakitaka wapate imani ya vijana ni kwa, lazima sasa wajue ya kwamba saa hizi chochote wana wahusishe wale wananchi, wacha wawaambie, wana platform mbalimbali ama mifumo mbalimbali ambazo wanaweza zungumzia. Wako na platform za social media kule mashinani, wazungumuze ili warudishe imani ya hawa vijana, na wakirudisha imani ya hawa vijana hawatakuwa na shida yoyote katika za mashinani. Lakini pia vijana wetu pia tunawaomba Kwa sababu sasa saa hizi watu wako nafasi ya kuingia katika masuala yao, pia wawe makini ili tusiumizane, kwa sababu hata hawa wengine ambao ni watoto ambao ni jinsia hiyo hiyo ya GZ. Kwa hivyo tuangalie vile tunaweza zungumza maneno yetu cha kama vijana, na serikali ikasikia na iko katika nafasi ya kutekeleza yale ambayo tulizungumza. Kwa hivyo tukiendelea hivyo kama taifa letu la Kenya.
Swala ambalo pia ilikuwa imejitokeza sana ambapo vijana wengi walikuwa na lalama ni kuhusiana na neno ambalo ulilitaja kuhusiana sana wanasiasa kuonekana kutumia kiholela fedha wakati huu ambapo kuna ugumu wa kiuchumi.
Hilo ni jambo na rais wetu wa Kenya amesikia, na vitengo mbalimbali ambazo zinahusiana na jambo hilo wamesikia, na natumaini si jambo ambalo tutali changamkia kwa haraka vile, but ni jambo ambalo linahitaji utaratibu, kwa sababu mambo yanayohusikana na utendakazi wa shirika ambalo lina ufisadi ambalo ni EACC liko na sheria ambazo zinaisaidia katika ili tusiwe na katika lugha ya Kimombo inaitwa implementation ya mambo kama hayo, kwa sababu hule kila mtu analindwa na sheria na lazima kila kitu ifanyike kulingana na sheria. Ujumbe umefika na natumaini rais wetu pamoja na taifa nzima kuna mikakati basi kuona ya kwamba mambo kama haya yanashughulikiwa kwa haraka na kulingana na matarajio ya wananchi wa Kenya. Kitu kingine labda ambacho ningependa kuzungumza ni kwamba shida hizi haziko tu katika serikali ya kitaifa peke yake. Serikali za jukumu la kusaidia rais wetu wa Kenya na taifa kwa jumla kuona yanashughulikiwa katika kupitia mambo ya uongozi, mambo ya kazi, mambo ya hata na mambo ya talanta, hata talent development kule mashinani. Tungeomba ya kwamba pia serikali zetu za mashinani kibao mbele kusaidia rais katika utekelezaji wa mambo kama haya, kwa sababu national government peke yake mzigo huu wote wa vijana na kwa urahisi. Kwa hivyo tunataka tuombe sisi kama wananchi na sisi tunaomba pia county government ziingilie katika masuala haya, na wana nafasi mzuri kabisa ya kufanya ushirikiano na vijana kule mashinani kupitia mazungumzo na kuwahusisha katika utendakazi wa serikali ya county government na pia kuwahusisha katika mambo ya tenders na mambo mengine. Vijana walipewa nafasi na national government kupitia mfumo wa ACPO ile kwa tenders. Wacha implementation nayo katika level zote za serikali iwe at least above board so that vijana katika kazi hizo wahusishwe katika masuala mbalimbali ili tusaidiane wote kama taifa la Kenya, kwa sababu hatungependa kulaumiana, labda serikali kuu kulaumu serikali ya kaunti, ya kaunti kulaumu serikali kuu, ama wananchi. Tungelipenda sisi wote tushirikiane, hata mashirika ya makanisa tushirikiane katika jambo hili. Hili ni jambo la kitaifa na ni jambo tunachukulia hivi hivi, kwa maana hii generation ni generation ambayo ipo na itakuwa young generation coming up tu, bado wanazaliwa, bado wanakuja katika ulimwengu huu na watakuwa wananchi wa Kenya kusaidiwa katika mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima sisi wote tukae chini na tusaidie ya kwamba tunasaidia hata nchi yetu ya Kenya, si rais tu, kwa sababu watu wengi pia wana mambo yakitokea, kuna ile mambo ya siasa kuingia katikati Ndivyo huwa tunapoteza lengo letu kuu. Lakini nataka nishukuru hawa vijana, hawakukuwa na mambo ya political affiliation, hawakukuwa katika malengo fulani fulani ya nepotism, walikuwa na azma moja, na hiyo ndio lengo tunataka pia katika na hiyo hali ya kuhakikisha ya kwamba tunatekeleza mambo haya na azma moja tukiendelea mbele kama taifa.
Walikuwa tu na azma moja. Kama unavyosema kuwa hawakuwa ama hawakufanya ama hawakukuja kama kikundi kama ama mrengo wa kisiasa ama ukabila moja. Inaonyesha kwamba na wanasiasa wengi wamesema kwamba hii ndio mwamko mpya tunafaa kuyaiga sisi kama wanasiasa na sisi kama viongozi. Ni upi sasa hivi kwa vijana?
Mwelekeo ambao walichukua wa kutoleta mambo ya ukabila na mambo ya tengo vya kisiasa ama mirengo ya kisiasa ni mwelekeo mzuri sana, na hiyo hapo ndipo tunaelekea sisi kama taifa. Na hata ukiona vijana wa saa hizi ukiwauliza wengi, hautajua anatoka katika kabila gani. Ni wachache sana ambao bado wanashikilia. Ukiwauliza atakwambia jina la baba yake, mama yake na familia, na asimamie pale, hataingia katika mambo ya ukabila. Na hiyo ni licha ya kwamba katika Kiswahili wanasema muacha mila ni mtumwa, lakini mila ile nzuri of course watashikilia ile ya kuzinga maadili katika kuishi katika society. Lakini mambo ya kuleta ukabila, hiyo ni jambo mzuri walifanya, kutoleta ukabila katika kuendesha mambo yao mataifa la Kenya, ili tushirikiane kwa pamoja tukiwa na jambo, tukiwa na jambo lolote tushikane kama inji na tushirikiane katika kutatua jambo hilo.
Tusikizane na tushirikiane na tuendelee.
Kwa hivyo hiyo ndio mwelekeo ambao umechukuliwa, na hata saa hizi kupiga kura kwa mbele haitakuwa kwa misingi ya ukabila, itakuwa ni kwa misingi ya jambo ambalo lina husiana na.
Naam. Mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, lakini kabla hatuja funga virago, nataka nikupatie tu sekunde 30 uhamisho kwa vijana ama kwa kijana ambaye anakutazama sasa hivi.
Mimi ningewaomba ya kwamba kwa sasa, kwa sababu tunataka amani katika nchi, tuendelee na nafasi ya kutekeleza yale ambalo matakwa ambayo wamezungumza. Ningependa peana nafasi ya mazungumzo, tuzungumze na tuone kama tutaelewana na rais na viongozi wengine. Kingine ningependa kuomba ya kwamba National Youth Council ambayo inashughulikia masuala ya vijana, ningependa iamuke ili kuzingatia kusaidia vijana katika mambo ambayo wanasema. Wakati tulikuwa na CEO ambaye alikuwa anaitwa Roy Sasaka, National Youth Council ikienda katika sehemu mbalimbali za taifa. Kwa hivyo tunaomba yule ambaye ako katika uongozi wa die ili vijana wetu wapate nafasi ya kusikizwa kupitia mfumo huo, because that is actually hiyo ndio shirika ambayo serikali yetu la kushughulikia masuala ya vijana. So National Youth Council, tafadhali tunawaomba mtusaidie kwa mambo haya.
Sadakta kabisa. Shukran sana Bwana Samson Nabutola. Ni wakati tu umetupatia kisogo, lakini tungependa kuendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na swala hili. Alikuwa mchanganuzi wa masuala ya vijana na uongozi ambaye anafahamika kama Samson Nabutola na kudadafua swala nzima ya uwezeshaji wa vijana. Hapo ndio tunakamilisha kipindi cha Tamrini Alhamisi hii ya leo. Naona mwenzangu fika studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kiingereza. Lensa Odingo amenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Mimi ni Khaleed Abdullahi, yake Maulana, kwa heri.